Ya kuonana ana kwa ana.
Sisi tunaelewa tuingie wapi tutokee wapi, na ndio maana tunasema sisi hatusambazi vijola, tunafanya hamasa.
Karibuni sana. Lakini pia nisiwe msemaji sana, inawezekana wengi mmeshaniona humu. Wako watu ambao mngependa kusikia wakiongea. Kwa hiyo kwangu mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana na kuomba mjisikie mko kwenu, lakini wawakilishaji wa mkoa tuko tayari kupokea na nyinyi wadau pengine tafadhali mkaribishe sana.
Ujue mpira ni furuku, ujue mpira kuna muda inatokea furuku. Yanga hawajaenda kucheza kombe la hili la shirikisho, kucheza fainali kwa mpira, walienda kwa furuku.
Wana
Sisi tuna mipango.
Mwalimu Umba, popote ulipo, ukumbi ndio wako.
Ukitaka kuamini sisi tuna mipango, tunajua tuingilie wapi tutokee wapi, na ndio maana tunafanya hamasa, na utaona tarehe 27 tunavyojaza uwanja ule.
Mwalimu Umba.
Sisi hizi hamasa, mwana Simba wote tunajua wajibu wetu, na lazima tujaze uwanja na lazima tushinde mechi zote. Kwenye kundi tunashinda mechi zote, ugenini, nyumbani, hakuna mtu sio kutuzuia, tunashinda mechi zote, nyumbani, ugenini.
Simba, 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 Simba.
Simba ndio giant kwenye kundi. Na huu msimu msemaji wetu wa timu yetu anasema anaiona nusu fainali, ila sisi mashabiki tunaojua mpira kindakindaki, Simba tunacheza fainali na tunaleta ubingwa wa Afrika.
Haya, mimi majina naitwa Ali Athumani, makamu mwenyekiti wa ya Katoliki. Napenda niwakaribishe viongozi kutoka Simba makao makuu, kuwakilisha viongozi wa Simba wilaya ya Ilala.
Tusipochukua ubingwa wa shirikisho kwa kikosi hiki, hatutochukua tena.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumtambulisha mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, si mwingine bali ni mkurugenzi wa masuala msaidizi Rogers Kisangi.
Una Diplo Fernandez, una Ateba, una nyuma hapo una Kijili, una Mohamed Hussein, una Diplo Fernandez, una nani mtoto Noma, una kikosi kikubwa. Simba inayoanza uwanjani na Simba inayokaa benchi, kikosi ni kile kile, uwezo unafanana, na ndio maana huu msimu Simba hata Shabalala akikaa benchi hauwezi kuwaza mshabiki wa Simba unakunywa juisi, unakunywa juisi tu.
Pamoja naye tuna msafara kutoka makao makuu, msafara wa waandishi wa habari wakiongozwa na msemaji wetu msemaji wa klabu ndugu Amri Saidi.
Shabalala anaanza benchi unakunywa juisi, Kapombe anaanza benchi unakunywa juisi, Ngoma anaanza benchi unakunywa juisi, Mavambo anaanza benchi unakunywa juisi.
Napenda kumtambulisha makamu mwenyekiti wa wilaya Ilala, anaitwa ndugu Rajab Chala.
This is kitaalamu sasa, kitaalamu sasa.
Hapo ina kitaalamu. Rafiki yake na Mo.
Napenda kumtambulisha ndugu Abdalla mwenyekiti wa wilaya Ilala.
Wewe nisikilize vizuri, na hapa isiri tena, narudia tena, huu msimu ubingwa sisi ni lazima.
Pia napenda nitambue uwepo wa Amri Abdalla, mjumbe wa wilaya Ilala.
Ubingwa wa ndani.
Wakiroga tuna wachawi kuliko wao. Narudia, wakiroga tuna wachawi kuliko wao.
MC, chukua dakika mbili zako. Pia nawatambulisha wanahabari mbalimbali waliokuja nasi pamoja na vikundi mbalimbali ambavyo tumekuja nao.
Wakinunua mechi tuna hela kuliko wao. Wakinunua mechi moja, sisi tunanunua mechi nne.
Naomba sauti yao wilaya Ilala.
Mnasemaje? Ukitia hela mechi moja, sisi tunatia hela mechi nne.
Lakini inaonekana wao kama wameshtuka, ndio maana wameenda kuona katika viwanja ambavyo wanahisi kuna namba
Haya. Sasa kwa haraka zaidi napenda nimkaribishe ndugu Msangi ili atoe neno kidogo aweze kumkaribisha msemaji, aongee na waandishi wa habari juu ya hatima ya mapambano kuelekea mchezo wa tarehe 27.
Nisikilize, lazima ashtuke. Wanajua walijua uchafu kwa wanaofanya msimu uliopita. Mwizi yoyote akifanya kitu anaona anaibiwa, kwa sababu kuna dhambi alizifanya. Wanahisi sisi tunafanya dhambi, na sisi hatufichi msimu.
Karibu sana.
Mkiroga tunaroga kuliko nyinyi, mkinunua mechi tunanunua kuliko nyinyi, mkicheza mpira tuna
Kwani walikuwa
Wanangu wako kazini, wanautoka
mpira kuliko nyinyi.
wananunua mechi msimu uliopita?
mdogo.
Eh?
Walikuwa wananunua mechi msimu uliopita.
Na pia kuna msafara wanaitala sana.
Kwani wajui bwana? Sio wamedhamini mechi ngapi?
Karibu dakika moja.
Wana timu ngapi wamezinunua? Mechi ngapi wamenunua? Timu ngapi? Katika timu walizonunua zote tushapiga timu tatu, tumesare moja, tumebakisha mtu mmoja.
Mbona kwa wao pia wao wanasema kwamba pia katika mchezo ule uliopita dhidi ya Pamba kuna namna ambavyo kama refa amemchezesha mazingira.
Yanga wana sasa hivi. Sio refa tumemchezesha. Hii Simba kila mechi utasema sisi tunanunua. Hii Simba timu kubwa, tuna kikosi kikubwa.
Lakini wao wanadai mnashindwa kuwafunga mara nne mfululizo.
Huo ushamba sisi tushaacha bana. Kwani lazima mfunge Yanga?
Jamani wana Simba, nimewasita sana wanahabari, watu wanakuwa kule, tunaomba tusogee.
Lazima mfunge Yanga? Haya, wamefungwa na Yanga. Haya, Yanga sisi katufunga. Anaongoza ligi nani?
Shughuli yenu wenyewe
Mnyama.
Yes, katufunga sisi.
msiiharibu. Wenzenu nao wamekaa kule wanataka kuona.
Aongoze ligi basi. Sikatufunga. Yes, nasema sisi kumfunga.
Hapa patu wabaki wanahabari tu.
Aongoze ligi.
Tunaomba msogee, tunaomba msogee tafadhali.
Ili Simba ili Yanga aongoze ligi, anatakiwa ashinde kipolo chake na sisi tuharibu mechi moja.
Hii ina maana waandishi wa habari wakae kule kule
Je, yeah, ana uwezo wa kushinda kipolo baba?
Kaka wana Mjerumani hivi sasa
nao waone kutoa kwa wanapita
Nani?
wana kocha wa Kijerumani.
waone.
Kocha Kijerumani, kocha gani?
Kwa hiyo waandishi wa habari tupange vizuri.
Kocha ana mechi 6 kafungwa mechi 4 kasare 2.
Wao wanasema bora wake
Ubora uko wapi?
Kule wanapita waone.
Ubora uko wapi?
mkubwa amemfunga Mamelodi.
Hamna kocha mle. Yule kocha hamna, anafungwa mechi 3 anaondoka.
Sasa hapo sijapatilia vipi?
Na wajiandae kutafuta kiwanja chengine, watahama KMC pale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti, maiki hiyo.
Umeona nini wewe?
Pale KMC atahama.
Wewe umeona nini?
Tushaika ubaya ubwela, si KMC.
Msaidie.
Tushaika ubaya ubwela pale KMC. Hivi unaelewa maana ubaya ubwela?
Walienda kusafisha lakini
Maana ubaya ubwela unaujua maana yake? Maana ya ubaya ubwela unaijua maana ubaya ubwela?
kaka tuliona umeenda kusafisha uwanja ukatoa nuksi
Ngoja nikutafsirie maana ubaya ubwela.
ndio.
Ikitokea mtu yoyote anayotufanyia sisi ubaya, sisi tunamfanyia ubwela.
Kwa Ubaya unamrudia.
Yaani kutufanyia sisi ubaya, tunakufanyia ubwela. Pamba hajatufanyia si ubaya wale Pamba. Ubwela hujaona tuliofanya ubwela. Wao hujaona ubwela. Pamba sasa tufanya nini? Sasa tuletea ubaya, tukafanya ubwela. Wote narudia, natangaza hii vita. Timu yoyote itamfanyia ubaya Simba, tunakufanyia ubwela. Na ubwela tunaokufanyia sisi ni mkubwa. Hatuna huruma. Sisi hatuna huruma. Tuna waganga, tuna mashehe, tuna watu wenye hela na tuna mpira. Vyote sisi tunavyo. Chochote sisi tunatamba. Huu msimu haponi mtu. Huu msimu haponi mtu wowote. Na Yanga raundi ya pili tunampiga goli 10. Tuna hasira na Yanga goli 10. Wewe tuna hasira na Yanga. Yanga tuna hasira nao, tunapiga goli 10. Tuna mazoezi rasmi ya Yanga sisi tumeandaa. Yaani special kwa ajili, tuna mazoezi special kwa ajili ya Yanga. Hayo mazoezi hatuwezi kukupasiri. Nawaambia wana Yanga tumeandalia mazoezi special kwa ajili yenu nyinyi. Raundi ya pili mechi goli 10.
Bwana Ateba amescore juzi na Pamba, ana magoli 3. Inasemwa Ateba mmoja ni unachanganya Baleke, Dube, sijui nani nani wote wa Yanga, ndivyo ilivyo.
Nisikilize. Tunapomwongelea Ateba kwanza watakuwa ujue mpira. Kama hujui mpira huwezi kumzungumzia Ateba. Na ni striker wa kisasa tunaomtaka sisi. Ateba anakula kuku wanne. Ateba anakula kuku wanne. Dube anakula kuku mmoja tu.
Dube
Ngoja wanasali kule watu wa Kariakoo.
Wanaswali.
Ngoja aje wanangu. Hapo. Wekeni kamera hizo. Ili tukuite striker, watakuwa uwe striker wa kisasa. New striker. Striker wa kisasa tunamtaka sisi, striker mwenye nguvu. Ile mechi ya Pamba kama uliangalia ndio utauona uzuri wa Ateba. Ateba alikuja na watu wawili, alikamata mtu huko, alikamata mtu. Mtu anang'ang'aniwa, mtu adondoki. Ateba ni striker wa kisasa, anakula kuku wanne. Wewe una striker anakula kuku mmoja, Dube anataka magoli, utapata wapi magoli? Yaani una striker anakula kuku mmoja, kuku wenyewe amalizi Dube. Unataka magoli afu unaweka Dube dei. Mtapata aibu. Mtapata aibu. Nakwambieni Jumanne wanapata aibu. Watatafuta sura zao pa kuziweka. Hivi unajua kwa nini Gamondi kakataa kuweka day day za wachezaji? Sababu unajua? Ngoja tuende kitaalamu kiukocha sasa. Professional by kocha. Ya, sio rafiki yake Mo Dewji. Mimi nina leseni ya CAF Pro. Nimesoma darasa moja na Gamondi, Gamondi kafeli, mimi nimefaulu. Ngoja nikupe formation za kimpira. Unapomwandalia mchezaji wowote siku yake, unasababisha kuikosesha timu yako matokeo, kwa sababu yule mchezaji muda wote anaanza kufunga yeye. Nakupa mfano, unakumbuka Simba na Yanga? Ateba alisema lazima nimfunge Yanga. Ateba ndo katunyima sisi matokeo, kwa sababu kuna sehemu anaweza kutoa nafasi mtu ashinde, ila anaweza kufunga yeye. Hiyo kitaalamu, sikiliza, hizo zinaitwa scorpion pass. Na mpira sasa umebadilika, tunatumia mpira jiografia, statistic point pass and magma and rocks. Unajua kitaalamu. Kwa hiyo kuna muda unatumia atmosphere football. Unaelewa mipango ya mpira hiyo? Lazima ujue mpira ni science. Ona tamasha na mpira. Kwa hiyo Yanga walichokifanya, wamejinyima wenyewe matokeo. Kwa sababu Dube atalazimisha ashinde yeye kama yeye. Hata kama kuna muda anaweza kutoa nafasi, atataka ashinde kwa sababu kaikuwa Dube Day, lazima afungwe. Na ndio sababu kubwa Yanga atakosa matokeo. Mimi nipo na mtakumbuka maneno yangu. Nisikilize. Tunapoongelea mpira, mpira ni wigo mkubwa sana. Na ndio maana sisi Simba tuliona uongozi kuanzia utendaji. Jana tumemtambulisha mtendaji mpya, umemwona? Unajua ana miaka mingapi mtendaji? Mtendaji ana miaka 23. Wewe hii Simba ya vijana, mchezaji mkubwa pale Simba ni Mzamiru peke yake ana miaka 22 ndio mzee. Wachezaji wote watoto pale Simba, watoto hivi, wadogo wadogo. Mpira mkubwa, Mkane mtoto ule. Mkane mtoto. Nimecheza naye mimi mpira Mkane shule za msingi. Nisikilize. Tunapoongelea football, tunatakiwa tuongelee mpira tuujue. Mkane sio mtoto. Pale Yanga hamna mtoto. Leo juma ngapi? Leo juma ngapi? Jumapili. Nakupa kazi waandishi leo wote mfanye kazi. Tembeeni baa hizo. Ukimkosa mchezaji wa Yanga nakuja kukupa mimi 500,000.
Baizo.
Nasema kocha huyu mpya ni mgeni.
Nisikilize, Yanga timu ya walevi, na ndio maana alipokuja tu kocha akasema sitaki mtu alewe. Timu ya walevi. Simba hakuna mlevi. Simba si msimu tulivyosajili tunakuangalia. Una uwezo unao. Una umri gani? Tunaangalia unalewa ulewe, kama ulewa tukusajili. Mkude tumemwacha aende. Unajua kwa nini Chama kaondoka Simba? Mlevi. Chama analewa kama hujui, ndio maana tumemwacha. Sio kama Chama hajui mpira. Sababu ya kumwacha Chama mlevi. Na hatutaki walevi. Tumemwacha Mkude, tumemwacha Chama. Wakalewe kwa walevi wenzao.
Mchezaji mdogo mwenye miaka
Nani?
mdogo kabisa pale ndani ya
Simba Yanga hamna mdogo.
Mdogo kabisa umri wake ana miaka mingapi?
Yanga hamna mdogo.
Jomba tuache.
Yanga wote wazee, mdogo nani?
Mwenye miaka mingapi?
Nani mdogo pa Yanga?
Uniambie wewe.
Mzee hamna hata mdogo, wote wazee wale.
Wote miaka inaanzia kama mingapi?
Eh?
Miaka inaanzia kama mingapi?
Yaani Yanga hakuna mdogo, wote wazee. Narudia tena. Nakupa kazi ya umweki nyingine katembee. Ukimkuta mchezaji wa Simba baa, mimi naacha kushabikia mpira tena. Simba kuna principle, kila mchezaji kafungiwa kifaa hapa. Unapoenda kokote unaonekana.
Ambacho kitaalamu ndio
Iko kifaa kinaitwa electrical sense. Electrical sense unajua, popote unapoenda unaonekana.
Wale hawajafungiwa.
Yanga wanaachiwa tu, wanakimbia, wanatembea tembea tu ovyo ovyo. Leo hawa wachezaji, angalia Yanga ilivyo sasa hivi. Wachezaji wamekuwa mashabiki. Hata hivi wachezaji wa Yanga wamekuwa mashabiki.
Ukiwa na maana gani?
Wao waone wanapoongea maneno yao. Wao sasa kumsikia mchezaji wa Simba anafanya interview. Simba mechi ikiisha anaitwa captain, anahojiwa, anaondoka. Lakini Yanga kwenye media, kwenye mitandao, wachezaji wa Yanga wote wanafanya interview. Mara Nkane aongee. Yaani hamna muongeaji. Simba principal ni moja, anaongea ni kapteni peke yake.
Bwana
Principal football.
Mpinzani ambaye anakuja
Tushaacha sisi huo shamba, hatuwezi kumpa hifadhi sisi mpinzani wetu. Hatuwezi kumpa upinzani sisi hifadhi. Sisi tushamaliza shughuli. Huu msimu ubaya ubwela. The return of champion. The return of champion. Sisi ni Simba. Ukiroga tuna chai kuliko sisi, kuliko wewe. Ukinunua mechi tuna hela kuliko wewe. Yaani unanunua mechi moja, sisi tunanunua mechi nne. Tunataka ubingwa.
Sasa comrade, 17 moja ipo Simba, 17 moja ipo kwa watani wa jadi. Jezi ya Chama amepewa Mavambo. Ukitazama jezi ya Chama kwa Mavambo imelipa?
Unaona muonaje Mavambo?
Na kusikiliza wewe.
Anakuja na watu tisa, anachekecha, anafinya, anatoa assist. Anachelewa, anafinya. Ndio kiungo tunamtaka kisasa kama yule design ya Mavambo. Mavambo.